Tuseme tu wamecheza kimkakati, tuwapongeze kwa vile wameshinda. Lakini sisi tumefanya mistake pia, switch kapteni. Kapteni wetu kapoa sana, kapteni mnyonge.
Yaani aswitch kapteni.
Hata kama inakula chuma cha tatu, alafu dakika 60 chuma cha tatu mtu kashakula, bado uwanja umeinama kama China wamekosea. Wa dini imani zote mbili tofauti. Sasa mmoja kazi yake Simba, dua zake Simba asiruhusu goli. Alafu mmoja kazi yake dua yake Wale wachezee.
Simba ashinde.
John Bocco Rafael John Bocco hata kona anaenda kudai kwa lazimeni.
Ndio kapteni wa mwisho.
Bwana, hii kona kwa nini unasema?
Ai, yule jamaa.
Bidi Salum Kidede anasema mujimubkin fi mauna yokan faraji fiku. Yaani aliongea Kiarabu. Yaani hiyo kutoka Taifa mpaka Bunju watu waliandamana. Sasa hapo unaongeza chumvi sasa.
Nilijua chumvi lazima uweke.
Sio wale wanaume 60,000 tunaenda tunajazana uwanja mzima. Yaani wanaume 60,000 kupata goli moja mtihani.
Kumbe fitna soka.
Hiyo fitna ya soka. Mechi zinaendelea. Umeme unakatwa na generator haina mafuta. Generator inaletwa mafuta, plug mbovu. Plug sijui nini, switch haiwaki. Kwa hiyo mechi
Niko na Mwarabu wa Simba. Nataka Mwarabu tuzungumze kitu kimoja. Wewe ndo mmoja kati ya watu ambao walitamba sana na mechi ya Al Masry. Mmerudi mna deni ya goli 2 kwa Mkapa hiyo sasa. Hamasa zishaanza na timu yako umeiona. Zungumza jambo.
Mimi kabla hii mechi kucheza nilikwambia kabisa. Wale Waarabu hata tupige mbili kwao. Inshallah, inshallah Rahman bin Nemat Shawwal wanakufa. Hapa watakufa miguu ya bajaji na wausu.
Miguu ya bajaji.
Miguu ya bajaji na Yaani mchana kweupe mbuzi anakula majani, miguu ya bajaji na wausu.
bila majibu hiyo. Kweli Mwarabu?
Kabisa kabisa.
Hii mnajiamini kupitia nini?
Sisi timu yetu Sisi timu yetu ndani ya dakika 15 pale penalti itakuwa ishapatikana.
tumeziona zote zinacheza.
Ile penalti ikipatikana, afu baadaye msije mkanitamishe haya mtabiri. Mimi nakwambia tu hivi vitu.
15 za mwanzo hizo.
Penalti inapatikana.
Ndio.
Wale wakishafungwa hiyo goli moja wataweuka sana, watachezea sana helo, watapoteza sana muda kwa kujiangusha. Mpaka half time sisi tunaongoza kwa goli 2-2.
Mpaka half time hiyo.
2-2.
Imelevo hiyo.
Alafu dakika za jioni ile kama mechi na Nkana Red Devil, mechi na AS Vita, ndo kinaenda kilio. Uwanja mzima utalala chini pa.
Uwanja mzima.
Wote watalala chini wa.
Mwarabu, hii mechi ushaiona au tunazungumzia mechi ya tarehe 9 hii?
Inshallah, inshallah turahman bin neema tu Shawwal. Huu mwezi wa Shawwal watu wanafunga sita. Wanafunga sita. Sawa. Walitakiwa wale sita. Sema sisi tunataka goli za kufuzu. Hawapo mchana Za kufuzu tu miguu ya bajaji.
Goli za kufuzu.
Bajaji tunajua na miguu mingapi?
Mitatu. Lakini Mwarabu, kwa ulivyowaona Al Masry, kwa ulivyowaona wewe mechi iliyopita, hicho anachokizungumza kimo.
Wale weupe tu kama sanda, yani Al Masry weupe.
Kama sanda.
Tuseme tu wamecheza kimkakati, tuwapongeze kwa vile wameshinda. Lakini sisi tumefanya mistake kubwa sana.
Ipi hiyo?
Kuna mambo yanatendeka. Hata namshauri kocha wetu Fadlu kama vipi ya switch kapteni. Kapteni wetu kapoa sana, kapteni mnyonge.
Yaani ya switch kapteni kwa nini?
Abadilishe ile tambara ampe mtu husika. Yaani kapteni wa mwisho, kapteni wa Simba pale ni John Bocco Rafael.
Ndio kapteni wa mwisho.
John Bocco hata kona anaenda kudai kwa lazimeni. Bwana, hii kona kwa nini unasema goal kick?
Kama Bocco hadi kona anadai.
Yaani hadi kona anaenda, hadi mpira wa kurusha anaambia huu sijagusa mimi. Huu mpira katoa yeye, anaenda anadai kwa lazimeni. Lakini inatokea lile tukio la Ateba kufanyiwa foul na goalkeeper. Kuna VAR. Kwanza cha kwanza kabla ya kapteni hajaenda kumlalamikia refa, Ateba alitakiwa mwenyewe anyanyuke amfuate refa au lazimeni. Hii ni penalti. Sijui umeelewa vizuri. Kama kapteni Kiingereza kinamshinda, na mimi siamini katika hilo. Ameshacheza zaidi ya miaka 10 pale mechi za kimataifa. Umeshanielewa? Hata kama Kiingereza kinamshinda, sisi tunaona kila siku Wajapani wanacheza, Waarabu wanacheza, hawajui Kiingereza, lakini ikitokea tukio la faulu anamfuata mwamuzi anafanya hivi.
Anamwambia
Yaani mpira upigwi, wanamfuata mwamuzi wanafanya hivi, nenda kule. Wewe unafikiri ile goli la pili lilotufunga wao ingekuwa ni sisi, ile goli refa akasema offside na kweli offside.
Mmemaliza
Lakini umeona react ya Waarabu?
Walisimama wote mpaka mashabiki.
Sisi hapa mpira hautoanzwa hadi utuambie kule ni goli au sio goli. Kwa hiyo kungepatikana pressure kama vipi mechi za kimataifa Tambara avae Donald Ndombo Ngoma.
Ngoma ndo avae.
Avae Tambara kwa sababu anaongea Kifaransa, anaongea Kiingereza, anaongea Kiswahili. Sijui umeelewa? Kwa hiyo labda connection ya mawasiliano au ule mimi bwana Bocco alikuwa ananifurahisha sasa. Sisi tumemisi captain, hatuna captain.
Kapteni wa Bocco ulikubali.
Ah, kapteni bwana, nakwambia goal kick anadai.
Yaani mpira ukitoka anasema mimi sijagusa. Huu mpira ametoa yeye.
Eagle kiki.
Refa kwa nini unampa huyu? Sasa sisi tuna VAR pale. Ile nakwambia ingeenda kuangalia VAR.
Shughuli kwa maisha ile.
Mechi inakuwa inaisha pale pale. Wale tunachomoa na pengine tungepata goli la pili. Wamefanya mechi kuwa ngumu, wametupa kazi kubwa na watu wanatoka mishipa ya shingo wanatuzi yake, lakini mwisho wa siku
Nani katoka mishipa ya shingo?
wewe si umeona watu wanatoka mishipa ya shingo wanatuzi yake, yani shughuli sio yao, wanaivalia vibwebwe. Lakini mwisho wa siku anayeimba sana, anayeimba mwisho ndo anaimba sana. Kwa sababu anafunga tamasha ndo anaimba sana.
Yule anayefungia tamasha.
Watu washachoka, washaenda kulala wengine. Unakuja kuhadisia watu bwana performance ya mtu fulani.
Ilikuwa balaa.
Alafu yani Mungu anavyojua sasa kubalance shobo. Si umeona kuimba kupokezana? Sasa hivi wanatamba wao. Lakini tarehe 9 ile jioni au tarehe 10 kila mtu njia yake.
Nani sasa kia
Sisi tuna historia na hizi mechi hatujawahi kufanya vibaya. Sisi hizi mechi bwana tunaenda robo finali. Bwana sisi tunaingia makundi. She wangu sio mbuzi tu, hata ng'ombe tutawapakia kwenye BM, sio mbuzi tu.
Lakini sikuna jambo watu wanasema kwamba Jwaneng Galaxy alikuja pale akatoka kwa Mkapa, alikuja Yudi Songo naye akafuzu pale pale kwa Mkapa. Hiyo hamuikumbuki?
Hizo mbili ni kuhadisia na tulizofuzu kama hizo.
Hadithia.
Umenitajia za kwako mbili.
Ndio.
Tunankana Red Devil.
Alikufa.
Chama anafunga goli kama anafukuza paka hivi. Chama baba. Ukimuuliza Baraka Mpanji hadi leo anakuambia lile ndio mechi yangu bora kutangaza. Sijui umenielewa vizuri.
Ndio ilikuwa mechi yake bora hiyo.
Mimi kwa upande wangu mimi mechi yangu bora ya muda wote Simba na AS Vita tunapiga 2-1. Yaani ile mechi kwa sababu tunaelekea hii mechi ya Al Masry, Azam TV wanarudia zile mechi za nyuma zile ambazo Simba walifanya mabalaa makubwa.
Za kufuzu fuzu.
Ile mechi bwana, kwanza wale watu walikuwa wamekamilika. Mechi ya kwanza walitupigia mkono kwao
5.
5-5 bila. Mechi ya pili ya maamuzi, wao wanataka sare, sisi tunataka tushinde tuende.
Nyie mnataka kushinda.
Maanake mpira ukitoka goal kick kwao na wao wanafika golini kwetu goal kick au kipa kadaka. Yaani ile mechi ilikuwa na msisimko na wale watu walikuwa wamekamilika vibaya mno.
AS Vita hiyo.
Dakika za jioni tena Chama anapotagia kuku kule. Anapotagia njiwa, maana kuku anataga chini hapa. Anapotagia njiwa kule juu ya dari.
Ikawe kwa juu.
Ikae kwa juu kule. Hiyo mechi alitangaza Idi Salum Kidedea. Watu wengi hawakuelewa alichokiongea.
Hapo mna bahati naye yule jamaa.
Idi Salum Kidedea anasema mujmubkin fi mauna yokan faraji fiku. Yaani aliongea Kiarabu mwanzo mwisho. Sema mbugila mbugila kwa vile suga yetu wengi, lakini yani kama unamtafsiria mtu kwa Kiswahili na anaongea kwa Kiswahili.
Hawaelewi. Sasa uiweke kabisa.
Yaani ile mechi naiangalia lakini unahisi kama damu inashuka. Yaani faraja ile furaha yani. Nadhani ile mechi inaweza kapikiwa na hii Al Masry kesho kutwa. Yaani hii Al Masry kesho kutwa pengine ndio ikaitoa ile AS Vita, hii ndio ikawa mechi yangu bora ya muda wote.
Kwa hiyo wewe una shaka na kufuzu.
Kama kifo kwa mwanadamu.
Lakini mzee kasema mseme inshallah.
Simetanguliza inshallah tu Rahmani bin Neema tushawa. Au wewe mwenzangu wewe umepitia kushoto.
Yaani sasa hivi ulivyozungumza sasa hivi hujaitanguliza hiyo.
Inshallah tu Rahman toka mwanzo nakwambia hilo swala. Ujue swala la kulizungumzia kushinda lazima mtangulize Mungu mbele.
Ndio.
Ndio maana kuna shehe wa mkoa pale. Ujue shehe wa mkoa kazi yake ni kutangaza dini, kukuhusia mambo mema katika jamii na dua, kipengele chake ni hicho. Kwa pale kuna viongozi wa dini imani zote mbili tofauti. Sasa mmoja kazi yake Simba dua zake Simba asiruhusu goli. Alafu mmoja kazi yake dua yake wale wachezee.
Simba ashinde. Kwa hiyo ni hapo wamegawana hao.
Wamegawana majukumu.
Wi.
Ndio maana kuna imani zote mbili. Maana nchi yetu kuna imani mbili tu kubwa. Ziko imani nyingine lakini mbili kubwa ndo zinatambulika.
Ndio.
Wakristo, Waislamu. Sasa kiongozi mmoja wa dini kazi yake dua zake
Anazuia.
anazuia tu chuma zigonge nguzo. Sijui umeelewa hapo?
Chuma zigonge nguzo tu.
Alafu mwingine sasa chuma ziende pale.
Yaani mmoja anafunga mwingine anazuia.
Wewe unaenda Taifa unaangalia kwenye TV sema uwanja mkubwa hatuwezi kuonana, pengine hata da.
Mimi naenda Taifa.
Mimi ndio nataka tukae hapa na hapa afu nikuanze yani kama ingekuwa nakuchambulia. Yani kama movie ushaiangalia alafu unaangalia na watu ambao hawajaiona.
Unawahadithia yani.
Unahadisia bwana steering pale atapigwa risasi bwana pale hadi half time wale Waarabu washakula goli 2-0. Wakija wanapagaa wanatoka ili watafute goli moja ili waende.
Hapo ndo ambapo watapigika vibaya sasa.
Ndio hapo atakapojua sasa kilichomtoa kanga manyoya ni kipi.
Mwarabu, mimi nataka kuzungumza na wana Yanga, wamesema na hao wanataka waje uwanjani.
Kuja wanayanga sisi tunawaruhusu waje, kwa sababu kwenye maisha ombea sana adui yako awe na afya njema ili aone mafanikio yako.
Kwenye maisha ombea.
Ombea adui yako awe na afya njema ili aone mafanikio yako.
Mafanikio yako.
Kama asipokuja wataangalia, yani hii mechi lazima wataiangalia kwenye TV.
Ndio lazima.
Lakini wakija kule sisi tunaanza kuzoana nao kule mpaka mtu anafika kwake. Na wakienda kwenye hiyo mechi, simuona kavaa jezi ya Yanga, ndani atakuwa na t-shirt nyeupe au t-shirt nyeusi, kwamba matokeo hajamridhisha pale pale gudu anagudua.
Kama hajaridhishwa na matokeo.
Kama hajaridhishwa na matokeo, mtu kashachezea chuma tatu hapo miguu ya bajaji, anavua ile makanjanga yao, anabaki yani anaonekana mtu anaonekana tena saa nyingine anaweza akajichanganya kabisa, anachangia ili aonekane miongoni mwetu, lakini kunguru na njiwa haruki pamoja.
Yeah, fresh. Utamjua tu yupi kunguru.
Tutamjua tu. Furaha ya kujiektisha na furaha ndani ya moyo havifanani, havifanani.
Zinaonekana tu. Lakini
Sisi tunawaombea waje kwa Mkapa, kwa sababu kadri chuma zitakavyoingia lile sonono watakalokuwa nalo,
ndio atakapokuwa anaumia.
na ambulance pengine zikawa chache siku hiyo.
Yaani kuna watu watabebwa.
Lazima. Lazima. Yaani kuna mtu anaweza akabebwa kwa furaha, kuna mtu anaweza akabebwa kwa huzuni. Hata sisi Simba wenyewe tunaweza tukabebwa. Hata kama inakula chuma cha tatu, alafu dakika 60 chuma cha tatu mtu kashakula, bado uwanja umeinama kama Wachina wamekosea, uwanja umeinama namna hii. Waarabu wanatafuta mpira kwa tochi, kinaingia chuma cha nne. Si hata wewe unaweza kujikuta umeanguka kwa furaha. Unajua kuzimia au swala la kuanguka, aidha furaha imepitiliza au habari mbaya umeipata kupitiliza. Unasikia bwana, unapokea simu bwana, babako kafa pale pale.
Chali.
Ndio maana hata unashauriwa usipokee simu ukiwa unaendesha gari, usipokee simu ukiwa unaendesha chombo cha moto. Yaani safari inaweza ikakushinda. Ukajikuta umesababisha ajali hadi kwa watu wengine.
Mwarabu bwana, msipofuzu mimi nakuja.
Wewe njoo dana, kama yani usipofuzu utakuja, ina maana ni baada ya mechi. Unaonaje tuangalie mechi pamoja?
Twende uwanjani sasa. Mimi nitakaa VIP.
Sasa wewe utakuwa mambo mengi kwa sababu unatafuta habari, mimi naenda kuangalia mechi ya kihistoria. Yaani Simba inaenda nusu finali. Mimi hapa jasho langu nimeipeleka Simba nusu finali. Yaani na mimi nimeshiriki Simba kwenda nusu finali. Wale si wanapiga marefu, wale si wanasababisha sisi tung'oe viti. Hao watapata shida sana.
Almasiri hao.
Almasiri wataishi katika wakati mgumu sana. Na hii mvua unaona ile rehema inavyonyesha hii mvua. Kesho kutwa yani hakuna hata tone la mvua. Ule uwanja,
Utakuwa mkavu.
yani jua litapiga jua la utosi. Yaani ule uwanja utakuwa na ubichi bichi, alafu linapiga jua. Ikishachanganyikana jua na umande umande yale maji maji, unatoka mvuke.
Joto kali.
Yaani joto kali ndio ile pumzi ya moto sasa inapoingia. Waarabu kila saa wataomba maji pale. Kila saa mpira ukitoka naenda kunywa maji.
Yaani kama Waarabu wanakusikia hawaingii TZ.
Wanaelewa Kiswahili, hawezi kunisikia. Hawana muda huo kwanza kutafuta mkalimani watafsirie, watakuja kusikia baada ya mechi.
Kwamba alisema watu.
Waarabu wataishi kwa mateso sana. Yaani wataishi kwa mateso makubwa sana.
Kwani mmewapangia nini?
Sisi tunajua hizi ndio mechi zetu. Sisi sio wale tunaenda 60,000 alafu tunashindwa kupata goli moja. Sisi sio wale wanaume 60,000 tunaenda tunajazana uwanja mzima.
Hapa.
Yaani wanaume 60,000 kupata goli moja mtihani. Sisi tumetanguliwa aggregate goli 2. Si umeelewa vizuri? Sisi tayari tumeshatanguliwa goli aggregate goli 2. Njoo niambie baada ya mechi.
Kwamba unamaanisha kuna watu walijaza watu 60,000 wakakosa goli moja.
Goli moja, mashabiki wa watu kibao.
Wapo sinamaanisha Yanga wewe.
Sijamaanisha mimi.
Umesema Yanga.
Hapana.
Ndio.
Sijataja timu.
Mechi ya kufuzu ile.
Wewe usinichonganishe mimi na ndugu zangu.
Ni kweli ile mechi ya kufuzu.
Wao huko hawamo.
Ule mzungumzi hapa nani?
Wao huko hawamo. Kwani kwenye haya mashindano kuna timu ngapi?
Ambayo inajaza watu 60,000 uwanja ule. Tofauti na Simba.
Kwani mimi nimetaja uwanja jina hapa?
Kumbe uwanja gani?
Viwanja viko vingi che wangu.
Unaoingiza watu 60,000.
Vingi kweli kweli tena. Mimi sijataja timu, usinichonganishe hao ndugu zangu. Baada ya leo na kesho wewe utaondoka hapa, utaniacha nao hapa. Nimekwama nauli ya kwenda Kariakoo buku, mtu ataninyima bwana, yaani hapo unanichonganisha na ndugu zangu. Huyu hapa Madevu, Makaida, wote hao ndugu zangu mimi.
Madevu ashaelewa ndio maana anacheka.
Yeye anacheka kwa furaha yake, huyo si asidi ana sababu. Huyu asidi ana sababu. Wewe hata kinachomchekesha huko kizuri huyo.
Asidi ana sababu.
Wafikiria tarehe 9 hapa kama sisi tumetolewa atacheka hivyo huyu.
Huyu sitamkuta huyu.
Yaani sisi tumetolewa atalala hapa hapa.
Asubuhi baba.
Atalala hapa hapa nakwambia wewe.
Mwarabu, tumalize bwana, unazungumziaje sasa? Maliza kile ambacho mimi sijakuuliza na unatamani kifike kama ujumbe.
Hii mechi ni mechi ya kihistoria. Na mechi za kihistoria kama hizi haziwezi kuisha. Lakini hii tunavuka, kila mtu atakiwa aende akasapoti pale.
Yaani akasupport hata kuna leo na kesho timu imefika nusu fainali, imefika fainali, imebeba kombe. Unasema bwana mechi ile mimi nilikuwepo. Yaani unamhadisia mjukuu wako au mtoto wako kitu ambacho umekiishi. Unajua kuna historia ulihadisiwa na watu wazee au vitabu vimehadisia, alafu kuna historia ambayo wewe umeshiriki. Ndio maana waliopigania uhuru au kufanya jambo fulani wanakuwa wana majivuni sana. Sasa hebu pata picha baada ya miaka 6, panapo majaliwa Mungu ametujalia umri 6 au 7 au mingapi mbele, upo hai, umri ushaenda, nywele zote zimeshabadilika rangi, zimekuwa mvi, afu unakaa na mjukuu wako unamwangalia, umeona hii mechi? Kuna mzee Matimbo, unamkumbuka mzee Matimbo? Yule mzee mimi nikikaa naye nikimsikiliza anavyozungumza kuhusu Simba, hadi mwili unasisimka.
Kama jana.
Yaani kama jana, yani anakutajia kikosi cha mwaka 1993 kilichocheza fainali, anakutajia hadi sabu zake. Hasa wafikiria mimi nitakuja sasa katika kizazi changu mimi, hebu pata picha nitakuja kutambaje?
Anakutajia mpaka refa. Na ulivyokuwa mwongo mwongo sasa. Ukiongeza na uongo kidogo basi.
Hebu pata picha katika kizazi changu mimi, nimekaa na vijukuu vyangu au vijana vijana, panapo majaliwa mipango ya Mungu, maki anaijua ni yeye, pengine hata baadaye sitoboi. Mipango ya Mungu panapo majaliwa. Nimekaa na vijana au kama hawa kina Madevu wasiojua soka, alafu naanza kuhadisia bwana. Bwana ile mechi na Al Masry, kuna mechi tulifungwa 3-0 na Wanderers nani ya Zambia. Hapa akaenda kuchezea mkono.
Akaenda kucheza mkono kwao.
Akaenda kuchezea mkono kwao. Sasa hiyo mechi mimi nakaa na vijana wangu hawa wasiojua soka, naelezea. Bwana mechi hiyo tulipigwa goli 2-0 Misri, tukaja huku tayari tuna mtaji wa kufungwa goli 2-0, tumepoteza. Yatakiwa tushinde goli 3-0 tufuzu. Iko kikosi alikuwa Pimpini Kamara, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Hussein Shabalala ndo alikuwa kapteni wa timu. Namba 4 Abdurazaki Hamza stopa.
Hamza.
Namba 5 alicheza Chamou Karaboue, lakini huyu alikuwa mbadala wa Shemalon, alikuwa majeruhi mechi hiyo.
Sema
Yaani hebu pata picha inakuwa na yaani unahadisia huku unatamba, yani huku unavimba.
kama wanaona movie.
Namba 6 alimaliza Kagoma. Namba 7 Kibu Dennis. Namba 8 nani? Fabrice Ndombo Ngoma. Namba 9 Christian Mbida Ateba. Namba 10 Jean Shau, wa 11 Mpanzu. Aliyekufa Mungu amrehemu, vijana wangu nyia kuiona hii mechi. Hapo unatamba sasa. Hapo sababu dakika 70 aliingia Chasambi, dakika 73 akaingia huyu Mukwala.
Hapo natamba.
Huyu Mukwala sasa ndo dakika za jioni. Yaani Waarabu walishajua mechi inaisha. Inaenda inapigwa kona kama na mechi moja na Mashujaa. Waarabu walishajua mechi ishamaliza, anaenda kupiga utosi, anaruka hewani, anawapita wachezaji wote.
Hiyo ndani.
Kama Cristiano Ronaldo anaganda hewani karibia sekunde 5 hivi. Mpira unaenda kule nyavu changa anapotagia njiwa.
Wewe.
Waarabu wote wanalala chini chali, hawaamini macho yao. Yaani hiyo kutoka Taifa mpaka Bunju watu waliandamana. Sasa hapo unaongeza chumvi sasa.
Na nilijua chumvi lazima uweke.
Sasa hapo ndo unamhadisia sasa. Yaani kuanzia pale Taifa, wale mashabiki wale kutoka pale Taifa mpaka Bunju walitembea kwa mguu, wanaandamana, hawaamini macho yao. Msafara ulikuja hadi pale Jangwani pale, ukakunja kushoto ukapita Jangwani.
Kwa lazima upite Jangwani.
Lazima shehe wangu. Lazima yani kipato lazima, yani kipato kinaleta majivuno, yani lazima, yani iko hivyo yani.
Kiongeze majivuno.
Yani desturi ya kipato, yani hata kama ujivuni watu watakuona unaringa. Pengine umesalimia yeye hajasikia, yule anapita hata bila salamu. Kumbe tu kipato chako watu wanapelekea wanakuchukia. Mungu akipenda sisi tunavuka inshallah. Mungu akipenda tunavuka. Alafu namfundisha Madevu, Mungu akipenda ni kwa Kiswahili.
Sasa Mwarabu.
Yaani Mungu akipenda ni kwa Kiswahili, inshallah ni kwa Kiarabu. Sasa pengine unaweza ukasema Mungu akipenda. Sasa mbona mtu anasema inshallah? Mimi nikisema inshallah ina maana ni Mungu akipenda hivyo hivyo. Namfundisha kidogo Madevu, lakini hamna kitu.
Kwa Mwarabu Madevu miaka 7 mbele atakapokuwa anawahadithia wajukuu zake mechi ya kwake yeye na MC Alger.
Hata hadithi ya nini? Hata hadithi ya kitu gani wakati timu watu wa mashabiki 60,000 timu imeshindwa kwenda robo finali?
Hii ndio nilikuwa naisema pale ukasema mimi nagombanisha.
Ndio hiyo hiyo kodi ishafunguka hapo. Umesikia?
Ndio hiyo hiyo kumbe.
Hiyo kodi ishafunguka. Yaani wewe unakuja kuhadisia bwana, unahadisia wajukuu zako.
Tulienda 60,000.
Tulicheza sisi finali hapa tulifungwa 2-1, kule tukashinda 2-1 bila. Sasa kwa hiyo babu, yani babu unajisifia kitu ambacho ulifeli. Sijui umeelewa vizuri.
Mimi nakuelewa vizuri.
Yaani ndo mtoto sasa ukute mtoto mdadisi kama mwanangu mimi anakuuliza, kwa hiyo babu wewe unachojisifia ni kuvaa medali au sio? Yaani unajisifia kufeli. Kwa hiyo kama mimi hapa nikifeli nikipata division 4, lakini nikipata cheti cha kumaliza elimu ya sekondari, si fresh baba.
Nije kukwambia.
Unaweza kumpiga hata kibao. Lakini kumbe mfano mzuri ameiga kwako, unajisifia kufeli.
Umemuonyesha wewe. Umempa wewe.
Manake bingwa lazima avae medali.
Sema huyu akihadithia mechi ya MC Alger, yani story itakuwa fupi.
Utaongea nini sasa? Ataambia sisi tulienda tukajaza uwanja 60,000, lakini ng'ang'ana ng'ang'anua wale Waarabu walipaki basi kama la Mourinho. Nenda rudi, sisi tulishindwa kupata goli dakika zote 90 tulishindwa kupata hata goli la offside tulishindwa kupata.
Uko na hasira muda huo.
Sasa mtoto unamimpress au unamdumaza?
Alafu kipindi hicho Madevu ana hasira.
Sasa hapo sasa mimi hapa na mechi za kuwachagulia, nafungua YouTube pap. Umeona hii mechi na Nkana Red Devil? Kwao tulikufa 2-1. Hadi dakika 80 Simba alikuwa akafungwa 2-0. Dakika 85 hivi tukapata penati. Lakini katika ile penati John Bocco peke yake alikuwa anashangilia. John Bocco akawa anashangilia kupata ile penati. Kumbe anajua anachokifanya, goli la ugenini la kuja kutubeba huku. Huku tumekuja kushinda 3-0. Hii mechi mimi nilikuwepo. Unamwambia hii mechi na Horoya tumeona tumempiga goli 7. Sisi tulitakiwa tushinde kwa vyovyote ili tufuzu. Hii akala goli 7 hii. Tukafuzu tukaenda robo finali. Hii mechi na Gendarmerie. Tena hii ndio mechi ambayo mbaya katika maisha yangu, yani ilinikosti hata chumvi hapo. Ilinikosti sasa nikapoteza hata simu na wallet yangu kwa sababu mechi yenyewe ilianza muda wa saa 4 usiku hadi kuja kuisha saa 7.
Saa 4 usiku.
Mambo ya usafiri huku na huku, nafika nyumbani najikuta sina simu, sina wallet. Mtoto anaona kumbe baba mwanangu, baba kumbe alishapoteza hadi mali zake kwa sababu ya hii timu. Hiyo mechi ya ngapi?
Ya tatu hiyo.
Nkana Horoya goli 7, Gendarmerie goli 4. Kuna AS Vita goli 2-1. Kuna Wydad Casablanca ametufunga kwake 1-0. Anakuja kuchezea 2-2 hapa Onana. Timu inafuzu, pointi sawa, lakini sisi tunafuzu kwa faida ya goli la ugenini. Yaani tuna mechi nyingi sana za kusimulia, pengine hata tukatengeneza.
Mbona Madevu naye anao safari yake ya kufika fainali ile?
Anayo ipi bwana wewe? Anayo ipi?
Ya kufika fainali shirikisho.
Alafu kavaa kamba ukakosa ushindi.
Si atataja, atakwambia cheza na Marumo,
Alafu si umefeli? Si nyingine nitajie ipi nyingine?
amecheza na Mazembe.
Tumedhulumiwa goli letu
Humo ndani kuna Mazembe humo.
na Mamelodi Sundowns.
Kwani ile si ipo mpaka sasa hivi YouTube?
Alafu baadaye mechi zimeisha bila bila. Haya, Baka umepandishwa hadi cheo juzi. Baka weka mpira pale, mpira hadi leo hujatua. Kwani ile penalti aliwakosesha kwenda robo finali si wao Yanga wenyewe au refa?
Nusu finali.
Nusu finali si Yanga wenyewe au refa?
Refa alikataa goli dakika 90.
Mechi matokeo yakawaje?
Bila bila.
Mipira mitano hii hapa pigeni, mipira mitano hii hapa pigeni.
Kama ile ingekuwa goli ikakubaliwa.
Kama ingekuwa goli, kama ni majuto hayo.
Ni majuto eh?
Kama ningelijua au kama ningelifanya kazi au kama yani huja baada ya kufeli tayari. Ndio maana tunatolea mifano ya kufeli. Lakini sisi tuna mechi nyingi za kusisimua. Tulitanguliwa tatu, tunatangulia 3-0. Tulitangulia 3-0. Umeshaelewa? Zinarudi zote. Mechi inaisha 3-3.
Au soja ninga.
Umeshaelewa?
Mimi nataka nifunge sasa Mwarabu, malizia ujumbe wako wa mwisho. Madevu anakusikiliza.
Mimi nasema wewe ukishaona tumeshinda hapa, biriani talika, tunawaalika ndugu zangu.
Madevu anasikiza vizuri.
Yani ukishaona wale Mwarabu hayumo, kreti za soda hapa zitatembea, biriani italika, waje tu wasivunge. Tunawakaribisha muje. Hapa biriani sisi tutaleta italika na soda zitanywewa. Kwa sababu mpira ni furaha na hawa ni ndugu zetu. Umeshaelewa? Kwa hiyo sisi baada ya leo na kesho Almasri ikipita, maisha yetu yataendelea tu kama kawaida.
Hilo
Lakini nawaalika waje. Maana mwenyekiti aliwazuia, mimi nawaalika waje. Adui yako hana mamlaka hayo na hawezi.
mwenyekiti kasema atatembeza nyundo.
Ukifanya hivyo utaenda kuchezea, utaenda nyumba ya nondo kule.
Utavaa uniform.
Hauna mamlaka kumuumiza mtu wala kumshambulia mtu. Mwenyekiti pale aliteleza kidogo tu, umeshaelewa? Lakini ni mihemko ya mapenzi ya timu yake, kwa sababu anaelezea hisia zake. Lakini katika maisha omba sana madui zako waishi ili waone mafanikio yao. Sasa wasipokuja uwanjani watapata habari kupitia Azam TV, lakini wangekuja pale ingewauma zaidi.
Kwa mnatamani wafike uwanjani waume zaidi.
Iwaume zaidi yani. Ndio maana tunawalika waje kwa wingi. Sema kujaza upande wao hawataweza, tutatawala sisi. Kwa hiyo umekaa na sisi hapa, umekaa katikati na jezi lako rangi hazieleweki. Waarabu Mungu atustiri, wanatangulia wao kupata goli, alafu unashangilia.
Ndio hiyo mwenyekiti alichosema, nyundo hapo inaweza ikatumika kweli hapo. Umeshaelewa?
Kwa mwenyekiti alikuwa sahihi kwa upande huo.
Kwa upande yani kwa mantiki wote wajitia kiherehere. Pengine Mwarabu Mungu sio mzee Mkumba, wakatangulia wao pap.
Imo.
Tukatakiwa sasa tutafute goli 4-1 hapo. Alafu ndo mtu anashangilia hapo. Anaweza akachezea banzi alafu hajui mkono umetoka wapi.
Bwana ujumbe.
Yaani unasikia zzzz, lakini kila ukiangalia kila mtu ana vibe lake anashangilia tu. Yaani hujui umepigwa na nani yani. Waje kwa tahadhari, waje kwa heshima.
Ndio.
Ikiingia watulie, ikichomolewa watulie. Baada ya mechi sasa, na tena wasitambe pale pale Taifa. Mimi nawatahadharisha hivi vitu, wasije wakaona tena media inawahoji, bwana mtani unazungumziaje? Atakuja kuchezea mtu kofi ba. Si alipigwa nani yule Dr. Mo wa Simba? Tena yule uzuri si kamera na atapigwa mtu kofi, kuna kijiji kimekaa mbele, wewe ndio unazungumzia hapo. Mkono unakupiga banzi alafu kamera yenyewe haimpati yule alokupiga.
Haijamuona.
Waje kwa tahadhari, wataumia vibaya.
We.
Wakija kwa ajili ya kutushangilia, yani kwamba kutuzodoa, waje kwa tahadhari. Wao waje, tumefungwa kweli, watu watuzome kistaa basi. Kistaa unajua unapopata msiba mtihani, unatakiwa kidogo upewe faraja. Sasa anatokea mtu wewe umeibiwa mtaji wako wa biashara milioni 10, gorofa limeungua, una mkopo benki hujui utarejeshaje.
Anajiita mtani.
Alafu anatokea mtu yani ndo mpinzani wako katika biashara, alafu anaanza yani unaweza kupata hata kesi ya mauaji yani. Yani hawa waje yani kwa kujishikilia bana.
Bwana mimi
Yote kwa yote sisi tuna mechi ngumu. Wale jamaa wana mtaji wa goli 2, lakini patachimbika. Mcheza kwao utunzwa. Yani mapema sana tunafinya refa tunaweka huku, tunafinya VAR tunaweka huku, alafu tunacheza ile mechi kavu kavu mchana kweupe. Yani hakuna si ziko tu, yani zipo kama boshen.
hakuna refa la VAR.
Lakini unaweza ukashangaa umeme umekatika na generator haliwaki. Mechi haiwezi kusimama hiyo.
Tuendelee.
Umeelewa fitna ya soka hiyo?
Tunaonana?
Fitna ya soka hapo nazungumzia fitna ya soka hiyo, nchi nzima inabeba.
Hiyo kumbe fitna soka.
Hiyo fitna ya soka. Mechi zinaendelea. Umeme unakatwa na generator haina mafuta. Generator inaletwa mafuta, plug mbovu. Plug sijui nini, switch haiwaki. Kwa hiyo mechi inapigana kavu kavu hiyo bondi, hakuna gloves. Umechezea jicho, watu wanarekodi matukio ya simu hadi afike kafu, watu washafika finali siku nyingi. Kwa hiyo yote kwa yote hawa jamaa hawa, yani wataishi kwa mateso sana.
Wataishi kwa mateso.
Wataishi kwa mateso sana.
Madevu jiandae uje ukae hapa tuone mateso yako bwana.